Naam, habari ndugu mtazamaji wa Saore TV. Kwa majina mimi naitwa Paul Kidile, ni kaimu mkurugenzi wa Saore Company Limited kwa makao makuu yaliyopo Kilimanjaro, Boma Ng'ombe, Hai, Mlima Shabaha. Leo nitakuja na ajenda moja ambayo tutaangazia kipengele cha kwanza kabisa kutoka kwenye kampuni yetu ambacho kinahusisha elimu juu ya ufugaji wa sungura hawa kibiashara. Nikisema kipengele namba moja, kwa maana ya kwamba kila mfugaji angepaswa kuwa na elimu ya ufugaji huu, na hii si kwa mfugaji ambaye yuko ndani ya mradi tu, bali hata yule ambaye yuko nje ya mradi ambaye anahitaji kujiunga na sisi Saore Company Limited. Sasa tukizungumzia swala la elimu, ni kipengele cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kumpa mtu mwongozo ni vipi anaweza kufuga sungura hawa na akapata mavuno mazuri, kama vile ambavyo watu wa huduma wa Saore Company Limited wanajaribu kuelekeza kila siku, customer care, afisa masoko na hata mkurugenzi alishawahi kuelezea kwenye swala zima la elimu ili kupata mavuno mazuri ya sungura. Tukizungumzia biashara, biashara inahitaji smart, biashara inahitaji kufuatilia zile procedure ambazo zinakamilisha kupata faida juu ya biashara ambayo unahitaji kufanya. Ndivyo ilivyo pia hata kwenye ufugaji. Na kuna mifugo mingi na kila mfugo una process katika kufuga na kupata mafanikio ambayo unayataka. Sasa kwetu sisi kama Saore, tukija kwenye elimu ya ufugaji, kuna vipengele vichache ambavyo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakienda navyo tofauti na wao wanachukulia kama dhana ambayo inaweza kuleta tija, lakini si hivyo. Utakuta mkataba wetu kwa kipengele cha elimu unasema kwamba unapaswa kumfuga sungura na anapokuja kuleta mavuno ya watoto, basi kila mtoto anatakiwa kuwa na kilo kuanzia 3 na kuendelea, na ndipo sisi kampuni tunakuja tunavuna. Wafugaji wengi wamekuwa wakienda tofauti sana. Utakuta mtu analalamika kwamba sisi hatuende kuvuna, lakini si kwamba hatufiki, tunafika, tuna nia ya kuvuna kabisa, lakini utakuta mtu unapima sungura hajafika kwenye kilo 3 na kuendelea. Sasa ila linakuwa sio kosa la kampuni au sio kosa letu sisi wa watu wa kutoa elimu kwamba hatujatimiza. Hapana, sisi tunatimiza. Lakini sasa je, ni vipi wewe unatimiza? Unapomfuga sungura na anapofika kilo 3, sungura I mean mavuno watoto wanapofikia kilo 3, ndio na sisi tunapata motisha sasa ya kuja kuvuna, kwa sababu ndivyo hata mkataba wa kampuni yetu unavyosema. Sungura lazima awe na kilo 3 na kuendelea. Lakini kitu kingine kwenye swala la uvunaji wa mkojo. Uvunaji wa mkojo, utakuta mtu mwingine anavuna mkojo na anawekeza. Mtu anakuja labda na madumu 20, mwingine anatoka labda mkoani, labda Mbeya, mwingine anatoka Songwe, mwingine anatoka Iringa, anasafirisha madumu yake ya mkojo 20 na kuendelea huko. Lakini tunapokuja hapa sisi tukipima ule mkojo, mwisho siku mkojo unakuwa hauna grade ambazo tunazihitaji. Sasa kwa nini upate tabu ya kufuga madumu yote 20 au 30 alafu unaleta kwetu, unatumia gharama, kumbuka nauli, usafirishaji, maana sisi hatusafirishi mkojo. Mkojo wanasafirisha wenyewe wakulima, umeona? Lakini unapokuja kwetu tunapata reject, mtu mwingine anahisi kama hatujamtendea haki. Lakini kwenye mkataba unasema kabisa kwamba tunahitaji mkojo ambao una grade, na changamoto zinazoharibu mkojo ukija kwenye swala zima la mwongozo tulishasema. Mtu utakuta anavuna mkojo na mkojo ule ni mchafu. Mtu ana cage lakini hazingatii usafi kwenye cage, mwisho siku mkojo unakuja una vumbi, una tope, unamimina kabisa mkojo kwenye chombo kingine, unakuta chini ya dumu lake kuna vumbi au kuna pumba. Hiyo sio sawa. Na huwezi kupata kiwango kizuri cha mkojo, huwezi kupata daraja namba 1 wala namba 2 wala namba 3. Utapata tu mkojo zero, lazima tu reject. Sasa huo ni uzembe ambao unafanywa na baadhi ya wafugaji kwenye kuzingatia usafi wa mabanda na namna kuvuna mkojo. Wacha niwaambie kitu kimoja. Hata mtu ambaye analima mazao, sawa, tufanye labda leo unalima mahindi na shambani kwako kuna wadudu ambao wanaathiri yale mazao. Umeona? Sasa nini kinatokea? Ndio utakuta mkulima anatafuta labda dawa, anaenda anapuliza ili mazao yake yabaki kuwa salama, kwa sababu kwenye kilimo umewekeza nguvu, unawekeza fedha, unawekeza na kitu, yani unawekeza nguvu zako kwa asilimia kubwa ukiamini kwamba utapata mavuno mazuri. Sasa kwa nini sisi wafugaji ambao tena tunapewa na elimu? Ndio maana nimesema kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza ni kwamba huwa tuna tabia ya kutoa elimu juu ya ufugaji wa sungura kutoka Saore Company Limited. Sasa usipozingatia elimu ile, baadaye ndio unakuja unapata yale majibu tofauti na vile ambavyo Wewe umetarget. Sasa hii haiko sawa. Hivyo tujitahidi kufuatilia na kuelewa zaidi vile ambavyo tunakuwa tunaelekezwa kabla ya kuanza ufugaji. Na hata wewe ambao unahitaji kujiunga na ufugaji kwa kwetu sisi Saore Company Limited, tunakushauri zaidi kwenye kipengele cha elimu ya ufugaji wa hawa sungura. Jitahidi sana kuwa makini. Kuwa makini ili utimize ndoto zako, ili sungura kufaidishe. Hata mkurugenzi alishawahi kusema mara nyingi kwamba sungura ukimpenda naye anakupenda. Na ndivyo hivyo, sungura ukimpenda naye anakupenda na ndio anakupatia mavuno mazuri. Tujitahidi kutunza sungura, tuwalishe chakula kwa wakati, umeona, tusiwaweke kwenye mazingira machafu. Sungura wana tabia kuharibika ngozi, sio sawa. Yaani unatoa sungura wako huku unakuja, au sisi tunakuja kuvuna tunakuta sungura hapo kwenye mazingira mabaya, hiyo haipendezi. Ina maana unakuwa umekosa smart. Sasa nini maana ya biashara ambayo unaifanya na ukiwa umeweka msingi mkubwa na unajua? Ipende, jaribu kuipenda, zingatia ili upate mavuno mazuri. Tunza vizuri mkojo, hifadhi vizuri, weka kwenye dumu ambalo halipitishi upepo, halipitishi hewa, halivuji. Umeona, hakikisha mkojo wako unakuwa uko safi. Zile ni pesa jamani. Unapokuwa umewekeza msingi wako, basi amini, weka vizuri na kila kitu chako, kuwa maridadi ili upate mavuno mazuri. Hivyo mimi niendelee kuwakumbusha na kuwasisitiza kwenye swala la elimu ya ufugaji wa hawa sungura, tuwe makini sana kusikiliza. Kuna watu wamejitahidi, na hata ukiangalia kwenye channel yetu kuna baadhi ya watu ambao walipata mafanikio makubwa, walipata fedha nyingi. Tulikuwa tunakwenda kwao tunavuna na tunapata mkojo wenye grade tunazotaka, tunapata vifaranga wa sungura wenye uzito ambao umeandikwa kwenye mkataba. Safi sana. Na si watu tunapenda watu wa design hiyo, lakini tusiende tofauti alafu baadaye mtu anakuja na dhana potofu ya kwanza kulalamika kwamba labda hatuwavuni. Sio kweli. Sisi watu tunavuna na tunatuma timu zetu kila tunapopata simu ya kwamba kuna mavuno ya sungura yamepatikana. Lakini mtu anakwenda na kukutana na mavuno yako tofauti na vile ambavyo tumeelekeza. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo nipende kuwapongeza wale ambao mnaendelea kufuga vizuri na wale ambao mnaona kabisa mifugo yenu inakuwa na afya njema, na sisi tutakuja kuvuna kama Saore Company Limited, hatuwezi kuangusha. Lengo ni kufikia kile ambacho tunatamani. Lengo ni kufika pale ambako tunatamani kufika. Karibuni sana na endeleeni kutufuatilia, na sisi hatutachoka kuwapa elimu, na ndio maana hata ukiangalia kwenye channel yetu kila siku tunajaribu kutoa maelekezo. Hatuchoki kwa sababu sisi ni kampuni na sisi ndio waanzilishi wa mradi. Hivyo tushirikiane kwa pamoja tunaweza tukafika pale ambako tumekusudia. Karibuni sana Saore Company Limited, na kwa mawasiliano zaidi mnaweza kutupigia kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, lakini kwa wale watu wa WhatsApp basi utatucheki WhatsApp kwa namba hizo hizo, lakini pia unaweza ukadrop comment yako hapo, na sisi waga tunajibu comment zote, kwa sababu tunaamini kila anayekuja ni mtu ambaye anahitaji kufanya ufugaji, na mwingine anaweza asiwe anataka kufanya ufugaji kwa sasa, lakini kwa sababu unahitaji kuelewa zaidi, basi sisi waga tunajibu comment zenu. Na karibuni sana Saore Company Limited, asante.